Fighting with each other.
Na kulishuhudiwa kizaazaa katika soko la Limuru kwenye kaunti ya Kiambu baada ya nyuki kuwavamia wafanyabiashara na wateja wao, hali iliyolazimu kukimbilia usalama wao. Tukio hilo likiwasababishia wafanyabiashara hao hasara kubwa, wakilazimika kufunga biashara zao kwa muda nje ya soko hilo. Taswira ilishuhudiwa ni ya wafanyabiashara waliojaribu kuwafukuza nyuki hao, huku wengi wakisalia kushangazwa na tukio lenyewe. Hata hivyo, walifanikiwa kuwafurusha nyuki hao kwa kuwasha moto na kutoa moshi katika kila kona ya soko hilo na kuwawezesha kufungua biashara zao tena nyakati za jioni, huku kiini cha walikotoka nyuki hao kikisalia kuwa kitendawili.
Na kama kawaida yetu tukaendelea, tukiendelea, tukiendelea, ikafika saa 8 ndio tukaona watu wakikibishana. Saa ile walikuwa wanakibishana, tukajiuliza ni nini. Kutoka saa hiyo ndio hiyo nyoki ikaingia kwa soko, ikatuvuruga sisi wote.
Zimeanza kuchapa watu bure, kukimbiza watu. Tunapata tu hata hujaziuliza kitu, unasikia tu umeumwa huku.
Kama mimi zimenikula hapa, vichwa imenipiga na nimejaribu kusaidia watu kadhaa hapa. Kama mchaina mwingine amekuja hapa na mtoto wake amelimwa.
Mi nikapata tu nimevamiliwa, so hali ya kujikinga zikaniluma.
Wawekezaji katika sekta